Hata hao walilia sana, hao vijana saa ile karibu vijana wengine wawili wajinyonge kwa kusikia vibaya, kwa sababu walidanganywa ati huyu nipatie kitambulisho, shika hii pesa kidogo, sijui nifanye nini, nitakurudishia. Wakaishia. Sasa watu wamerefuka na tutawafundisha ya kitambulisho siku hiyo.
On the issue of Douglas, on 24th, you were tear gas in Narok, you were ulinyimwa kuongea na watu wako, and Douglas still win with a margin of 2,000 votes. If you were given a chance to engage with your people in Narok town, what will that by-election be?
Angeshinda na karibu 15,000. Kwa sababu watu saa ile nilipigwa, watu wengi sana waliigiza uoga, wakakosa, wakaogopa, wakasema kama Riggy G mwenyewe. Tena kulimwagwa polisi na GSU kushurutisha watu wasipige kura. Watu wengi sana walikaa nyumbani, wengine walienda wakarudi. Kura hiyo ya Maskonde angepata kura 15,000. Lakini kwa general election ni ngumu kutisha watu wasipige kura, kwa sababu hata hakuna polisi ya kutosha ya kumwaga Narok. Wanaongezwa KWS, wanaongezwa prison. Kwa hivyo uchaguzi atakuwa akitafuta zile kidogo zinaweza patikana. Kwa hivyo uchaguzi itakuwa mzuri. Tungeshinda na maji ni sana. Kama kwanza ningepewa nafasi niongee na watu, ningewahimiza niwaambie wasiogope. Lakini sasa nilipigwa nikaongea karibu dakika 6, ikakuwa ngumu. Lakini wamaa walinikinga na wakanisaidia, wakanionyesha njia ya panya route ya kupitia mpaka nikafika Narok Town, na wakanisindikisha mpaka Nerengangare. Kwa hivyo niseme general election itakuwa sawa, itakuwa safi, tutashinda kwa kura mingi sana.
For your information, just a minute.
Two questions.
For your information, we have a route called Riggy G in Narok right now.
Yeah?
We have now a route called Riggy G route, the one you passed by.
Oh, very good. Ile nilipitia inaitwa Riggy G route. Hiyo ni sawa.
We've seen the UDA party aspirants being hosted in State House, and I've seen you spoke a lot about the sacredness of the house on the hill. And are you planning to host the same meeting, or what is the message do you send to DCP aspirants and supporters pertaining that meeting that attracted 12,000 plus aspirants?
Hiyo mkutano haikuwa ya aspirants. Ilikuwa ni Ruto anataka kuonesha watu yake ya Rift Valley ya kwamba ako sawa, kwa sababu watu yake wameanza kuigiza baridi ya kwamba atapoteza kiti cha urais. Sasa yeye anafanya sinema ya kuonesha ya kwamba agali yako sawa. Watu waliambiwa waende pale walipe kila mtu shilingi 2,500 MCAs. Sasa hii watu ya Nairobi na hii watu ya mlima, unajua ni wafanyabiashara, wakapiga hesabu pale, watu wakienda wanapewa shilingi 10,000. Ukienda State House unahongwa na shilingi 10,000 ndio uende nyumbani. Wakapiga hesabu wakaona kwa sababu wao ni viongozi watapewa 20,000. Sasa wakaona wa invest 2,000 wapate 18,000, na ikiwa mbaya sana wapatiwe ile ya kawaida 10,000, watatengeneza shilingi 8,000. Lakini kufika pale rais akajua, akapunguza akawapatia 5,000, wakapata shilingi 3,000 faida. Hiyo ilikuwa ni biashara hiyo, watu yote hakuna mtu wako na haja. In fact walipofika kwa gate wakaanza kuiba one time. Hilo jambo la kupindua State House, ambaye ni ofisi ya heshima sana katika Jamhuri ya Kenya, kuwa ni pahali ya ufisadi na hongo, ni jambo la kuhuzunisha sana, na nimeona kuna watu wameenda kotini. Hata Rais Moi hakuna siku alifanyia mkutano ya KANU katika Ikulu, alikuwa anafanyia pale Kenyatta International Conference Center. Huyu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anafanyia hapa Bomas of Kenya. Mwai Kibaki alikuwa anafanyia Kasarani. Huyu ndio rais wa kwanza kufungua State House kuwa pahali ya ufisadi, pahali ya hongo na pahali ya siasa ya vyama. Na ukweli ni kwamba pale kazi sasa imesimama. Hakuna kazi ya Kenya inaendelea. Kazi inaendelea sasa ni kutafuta kiti ya urais kupitia hongo. Pesa inachukuliwa Kenyatta National Hospital, wagonjwa hawana chakula, inaletwa pale kuhonga watu. Pesa inachukuliwa katika mambo ya capitation ya kupeleka watoto shule, inaletwa pale State House ya kuhonga watu. Hata pale kwenu Kilgoris iko shamba hapo, ile ilikuwa ya Mrubi, rais pia amefungua kambi hapo. Pesa iko hapo na container. Siku wako hapo, Wakisii wanakuja wanachukua pesa. Watu ya Narok wanakuja wanachukua pesa. Na Wakenya wamejua ni pesa tu wanachukua.
Na hawana mambo mingi, wanakuja nachukua pesa naenda nyumbani, nachukua pesa naenda nyumbani. Juzi amekuwa hapo Sagana State Lodge hapo kwetu karibu kwangu, akatoa 90 million